Wanadada pekee ambao mtakuwa mnapambana katika pambano hili, wewe na Stumai Muki. Kama mwanadada unalizungumziaje pambano lako?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru kamisheni yangu ya ngumi kwa kuniona, promotion yangu ambayo imenipa pambano, kwa kutuona kwamba tunafaa kuweza kuwakilisha kwenye Royal Tour hapo Mwanza. Kwa hiyo kwanza kabisa naona ni fursa kwa wanawake, tunaenda kuhamasisha wanawake tuwe wengi kwa sababu wanawake kwenye huu mchezo tuko wachache. Pili ni ajira yetu sisi ambayo tumejiingiza huko. Kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine, sisi tunaenda kupata maokoto huko. Kwa hiyo
Unaenda kupigana na Stumai Muki ambaye bila shaka ndio kwa upande wa wanawake ni miongoni mwa mabondia wanaofanya vizuri zaidi. Wewe kama mpinzani wa Stumai Muki umejiandaa vipi?
mimi nimejiandaa vizuri sana, nadhani yeye mwenyewe anajua anakutana na mtu aina gani. Stumai mnasema ni bondia bora, lakini hajai kukutana na mabondia bora. Sasa kwa mara ya kwanza anakutana na bondia bora ambaye naenda kumrudisha nyuma. Kwa sababu ukisema ni bondia bora hajai kukaa namba moja hata siku moja. Namba moja tulikuwa tunapishana watu hao wawili kabla sijapanda kilo kidogo. Lakini kwa sasa narudi kwenye weight, nitarudi pale pale kutokana na nini? Wa kwanza Halima Vunja Bei, wa pili nilikuwa mimi. Kwa hiyo yeye amekuwa wa pili baada ya mimi kupanda hii mechi. Nilienda mwezi wa tatu nikacheza England, nikaenda nikacheza Malawi juzi, nilipanda kidogo kilo 54. Kwa hiyo nikawa nimetoka kwenye ile weight ya kilo superfly. Sasa hivi naenda kucheza, narudi kwenye weight yangu kwa sababu mimi huwa nacheza mpaka 49. Zote huwa nafika. Kwa hiyo sasa kwenye huo ubora hajai kukutana na mabondia bora kwenye hiyo weight. Sasa hivi ndo kwa mara ya kwanza nakutana na bondia bora ambaye sio mwepesi kupigwa. Yaani kitu ambacho yeye mwenyewe anajua anakutana na nani.
Uliza.
Nimejiandaa vizuri, timu yangu imeniandaa vizuri, management yangu imeniandaa vizuri. Nadhani ni pambano ambalo litakuwa zuri sana kati ya watu warefu, mrefu na mfupi.
Kwa kuhitimisha, unawaambia nini wapenzi wa boxing na wakazi wa jiji la Mwanza?
Kwanza kabisa nawaalika waje kwa wingi kushuhudia vipaji ambavyo tulivyo navyo tunavyoenda kuvionyesha hapo mahari. Naomba waje kwa wingi, wajiandae, wajipange. Siku wakisikia tumetia timu Mwanza, waje kwa wingi ili waweze kuviona vile ambavyo tumewaandalia. Nadhani ni pambano litakuwa zuri sana, wajiandae tu kutuona.